Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutafuta tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na mtoto wake Diamond Platnumz au Nasibu Abdul Juma. Mama Dangote bana ameweza kuweka kumbukizi kwenye peji yake ya Instagram akijaribu kumwambia kwamba hakika alikotoka Mungu ndo anajua, kwa sababu ametoka maisha ambayo yalikuwa ni magumu sana mpaka leo hii tunamuona Mama Dangote pamoja na mtoto wake wanasifika kwamba ni watu ambao wana pesa, lakini historia yao walikotoka ni mbali mbali kwelikweli. Na hapa Mama Dangote ameweza kuposti picha, na hii picha ambayo ikimuonyesha kipindi kile kwenye tuzo za Kilimanjaro Music Awards. Msanii Diamond aliweza kuchukua tuzo na mamake alikuwepo. Ndio kipindi hicho Diamond anajitafuta, bado hajajipata vizuri, lakini alikuwa anafanya vizuri mpaka tuzo anachukua, lakini ni kitambo sana. Ukimwangalia Mama Dangote jinsi ambavyo alikuwa, alafu ukimwangalia Diamond kwa sasa jinsi alivyo na Mama Dangote alivyo kwa sasa, basi unaona kabisa ni vitu viwili tofauti. Mama Dangote anakumbuka mbali sana kwamba tulikotoka Mungu ndo anajua, na Mungu ndo mwenye kurehemu, Mungu ndo mwenye kubariki. Anashukuru sana kwa hatua ambayo wameweza kufikia kwa sasa, kwamba sasa hivi ni watu wakubwa, wanajulikana, wana pesa, wana kila kitu. Yaani sasa hivi Mama Dangote anashukuru Mungu sana kwa sababu maisha haya anakuambia ni safari ndefu sana. Hakuna anayejua kesho yako, hakuna anayejua kesho kwamba kesho itakuwaje, kesho nitaamka na nini, kesho nitalala na kitu gani. Mama Dangote akwambia umevuka milima na mabonde, yeye pamoja na kijana wake wamepitia mambo mengi sana, changamoto nyingi sana, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, Mungu tu ndo huwa anaamua kukubariki na kusema kwamba sasa ni wakati wako wewe kuweza kufanikiwa. Mama Dangote akimshukuru mwanaye, lakini pia akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo kila kitu, lakini bado anaomba waendelee kupambana mpaka wafike mbali zaidi ya hapo. Mama Dangote ameweza kuposti picha, akaja akasema kwamba maisha ni safari ndefu sana mwanangu Nasibu, akamtag pale Diamond Platnumz. Maisha ni safari ndefu sana Nasibu, akasema kwamba tumevuka milima na mabonde, tumevuka milima na mabonde kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, bado anatushika mikono, tunaomba tufikishe mbele zaidi, alhamdulillah. Kwamba maisha ni safari ndefu sana mwanangu, tumevuka milima na mabonde kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na bado anatushika mikono, tunaomba tufikishe mbele zaidi. Maanake walikotoka ni safari ndefu sana, lakini pia bado anaendelea kuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nao na mpaka mwisho, waendelee kuwa na mwisho ambao ni mwema kabisa. Baba Levo akaja akasema kwamba kabisa nakubali, Isaaza ameweka emoji ya love. Lakini huyu hapa Kamanda Mzee Mkava akasema pole sana mama, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwenye kuugua. Posti nzuri sana hii. Akasema kwamba watu wanazeeka kwanza, halafu akipata hela wanakuwa vijana. Tutafuteni pesa tusizeeke kabla ya muda wetu. Mama Dangote kipindi hichi unaonekana kabisa ulikuwa umeshaanza kuzeeka, lakini baadaye baada ya kupata pesa ukabadilika na kuwa kijana mdogo. Wasema kwamba Mama Dangote ulianza kuzeeka kwanza ndio ukaja kuwa kijana. Pesa ni sabuni ya roho kweli. Wasema yule mzee alikuwa hashoboki wakati wa safari yako. Mama ndo yuko na wewe since day one. Mwache dudu la yuyu atafune jeuri yake. Wasema hela bwana, ujue sasa hivi kama mdomo wa Mondi umepungua ukubwa kidogo jamani, simcheki ila ni hisia zangu tu. Ukiangalia mdomo huu kwenye picha na picha za sasa hivi ni tofauti kabisa, umepungua mno jamani, pesa ndo kila kitu. Huyu anaitwa Nasibu Kichwa. Wasema kwamba Kili Awards hiyo Mondi alichukua tuzo 3, Alikiba akachukua 1, Upcoming of Dimples akachukua 2. Naikumbuka sana hii kitu ni kitambo kwelikweli. Wasema tutafute sana hela vijana wenzangu, huwezi kuamini kama hawa wa kwenye picha ni Diamond pamoja na mamake. Hakika maisha kweli yakiamua kubadilikia yanakubadilikia na unakuwa safi. Wasema kwamba kipindi mpo wazee na baadaye mkaja kuwa vijana. Mimi ni sasa kwamba huyu jamaa akapambana sana. Hapa sasa mbona hamkusema free money, free money binadamu bwana, sasa hivi ana machawa kibao.
Pesa ni shida jamani, ila ananipa nguvu sana ya kupambana kwa ajili ya watu walioko nyuma yangu. Amepambana mpaka leo hii ameweza kusaidia watu wengi sana ambao wanamzunguka. Diamond Platnumz, Mungu azidi kukuweka zaidi. Mungu atusaidie tuzidi kushindana na wa Nigeria kama zamani. Kama nimesoma kwa hisia sana. Mambo ni mengi. Hapa huyu anasema kwamba jamani, ametoka mbali sana huyu mwamba. Hakika anaweza kufikisha mziki wetu tunakotaka ufike. Ila wenye roho mbaya sasa ndio wanamuonea wivu, wanataka kumshusha. Kwa nini tushushane wenyewe kwa wenyewe jamani? Huyu anasema kwamba ni wakati wake jamani, nimesoma hii kwa hisia sana. Mungu anijalie wazazi wetu wayaone mafanikio yetu. Siku moja na wao wajivunie kwa kuwepo duniani. Kwamba yani Diamond na Putin tofauti yao ni rangi tu, wote wanajua vita. Wasema safari ni ndefu sana na ni ngumu, tunapitia magumu mengi, lakini jinsi tunavyomuomba Mwenyezi Mungu anatupa mafanikio tena makubwa. Tuendelee kumuomba na atuepushe na husda na maradhi, na aendelee kutupa neema tena. Nikutakia afya njema na maisha marefu mama yetu Sandra. Maisha unazeeka kwanza, alafu baadaye unakuja kuwa kijana. Wasema bado mzee nani hapo pembeni jamani? Ase amini inshallah dada yangu, Allah azidi kuwasimamia kwa uwezo wake na kuepusha na mahasidi wabaya wasiopenda mafanikio ya kijana wetu. Mwenyezi Mungu azidi kung'arisha kwenye mafanikio yake zaidi na zaidi kwa uwezo wake, amin ya Rabi. Wasema da, hizo trophy nilijua ni vile vijiti vya kukandia ngano, ila watu tunatoka mbali sana. Diamond kipindi hicho anaupiga mwingi kwelikweli. Sema mama na kijana yake na wale mnaoteseka kupata followers. Wasa kwamba unahitaji okay. Wasa kwamba mlianza wazee, mlianza kuzeeka na baadaye mkaja kuwa vijana. Pesa kweli inatakatisha watu, pesa inabadilisha watu na kuwa wapya. Wasa kumbe Simba kafanana mamake, mashallah. Wasa kwamba usiseme umeweza, Mwenyezi Mungu ndo kakuwezesha umefika hapo Diamond Platnumz. Mwenyezi Mungu na pamoja na mamako amewasaidia mkafika hapo mlikofika. Mungu ni mwema na Mungu ni mkubwa sana. Wasa kwamba da, kweli Diamond ni mfano wa kuigwa kwa vijana wengi sana ambao tunapambana kuzifikia ndoto zetu. Jamaa alikotoka na alipo sasa, kweli unaamini struggle is the real, kwamba mtu ukipambana hakika utafanikiwa. Diamond Platnumz ni mfano wa kuigwa, amepambana na amefanikiwa kweli kweli. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sina maoni gani? Weka mtoka hapo chini, tunakutana baadaye ndapo Mola akijalia.